Unajua Babacar Sarr anafanya kazi sawa na TANESCO ya kukata umeme. Babacar Sarr ni mtu ambaye anatimiza majukumu yake kwa asilimia 100 sana. Alishamaliza jukumu lake la kukata umeme. Unajua Babacar Sarr anafanya kazi sawa na TANESCO ya kukata umeme, na akati umeme kwenye transformer, anakata umeme kwenye gridi ya taifa, nchi nzima inakuwa gizani. Huyo ndio Babacar Sarr. Baada ya kumaliza jukumu lake la kukata umeme, Babacar Sarr akaenda kuisaidia Simba kupata ushindi. Ngoma inapigwa, inatua, anapachika. Kiona kiungo mkabaji ana hang hang kwenye boksi la mpinzani, basi jua huyo mtu ana determination ya kimpira, yaani anamaliza kukata huku umeme, anaondoka na kwenda kushambulia. Wapo viungo wa kabaji, my brother, anaweza akamaliza msimu hana goli hata moja, hata shot off target. Yani yeye amekaa tu kama mstimu, yani yeye hapo ni hapo tu amekaba, ameondoka hivyo hivyo. Kuondoka kwenda kushambulia hawezi, kwa sababu anakuwa na uoga na vitu kama hivyo. Lakini Babacar Sarr mara nyingi unamuona yupo kwenye box la mpinzani, anaisubiria mali na angalia, hata tukiwa tunapiga kona mara nyingi, ama ni foul ama nini, mara nyingi utamuona kwenye attempt za kuruka vichwa. Manake ni kwamba amesharidhika kwamba eneo langu lile liko salama, anakwenda kutafuta goli. Babacar Sarr hatukuwa tunamdai goli, lakini ametupatia goli, ameongeza thamani. Na kusema kweli, kwenye dirisha dogo la usajili, sisi watu wetu wote ambao tumewasajili mpaka sasa hatuwadai chochote, wanaifanya kazi yao kwa asilimia kubwa sana. Yeah, ameigawanyisha upande wa Geita pamoja na upande wa Mwanza. Kwa hiyo kuna pande mbili, katikati pale inapita ziwa Victoria. Yes, ndio kazi ya Babacar Sarr. Kwa hiyo wa Geita akawa wa Geita, wa Mwanza wa Mwanza, anakwenda anafunga goli, watu wanaondoka na alama tatu.